Kwa majina naitwa Mr. Faustine Fanuel Masanja. Ni mtumishi katika halmashauri ya jiji la Dodoma, nikiwa katika division ya viwanda, biashara na uwekezaji kama afisa biashara, lakini nikiwa na nafasi ya uteuzi kwa nafasi ya meneja wa soko la wazi la Machinga Complex. Katika utumishi wangu wa umma katika jiji la Dodoma nina takribani mwaka mmoja na nusu. Najivunia kuwa mfanyakazi bora na wenzangu wamewiwa kunichagua kwa kura nyingi tu kuwa mfanyakazi bora kwa mwaka huu 2024. Nilijisikia vizuri na naendelea kujisikia vizuri kuwa kile ninachokitoa kama mchango wangu katika utumishi wa umma kupitia halmashauri ya jiji la Dodoma, kumbe wenzangu wanakiona. Na mimi nilistaajabu kwa sababu hata siku nachaguliwa nilikuwa kwenye kazi, nilifanywa kupigiwa simu tu, na bana, tuna watu tumewapendekeza, na mimi nikatajwa mmoja wao. Binafsi nilijipigia kula mimi binafsi, na mwisho wa siku nilitangazwa bana, katika hizo kula wewe ndio umeibuka kuwa mshindi. Katika muda ambao nimefanya kwenye halmashauri ya jiji la Dodoma, binafsi nimefurahia kwa sababu ni halmashauri ambayo inathamini mchango wa mfanyakazi, kwa maana kuwa ni ajabu ndani ya mwaka mmoja kutoka kuwa afisa wa kawaida na uongozi ukakuamini na kukuteua kuwa meneja wa soko ambalo lina wafanyabiashara takribani 3,000. Ni imani kubwa ambayo mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dodoma alionyesha kwangu, na nia yangu thabiti ni kutomwangusha. Ndio maana nafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kuwa dhamira ya halmashauri ya jiji la Dodoma kupitia mkurugenzi wake inatimizwa. Nina majukumu kadhaa ambayo nayafanya kama meneja wa soko. Kwanza ni kuhakikisha shughuli zote za kiutawala ndani ya soko ziko chini yangu, kwa maana nina shughuli ya kuhakikisha kuwa kukusanya ushuru ama gharama za uendeshaji wa soko, kwa maana kuwa ndani ya soko kuna aina mbalimbali za ushuru au gharama tunazozikusanya, kuanzia gharama ya wafanyabiashara ambayo wanalipa shilingi 1,000 moja kwa siku. Kuna soko la jioni ambalo wanalipa shilingi 700 700, lakini kuna wapangaji ndani ya soko ambao wanalipa shilingi 80,000 kwa watu wa M-Pesa, lakini mamarishe walio na mkataba nao wana kima chao, lakini na watu wa saruni kadhalika, na watu wa nyama choma, watu wa baa na wenyewe wana kiwango chao. Lakini pia nina jukumu la kuhakikisha aseti zote za halmashauri ambazo ziko ndani ya soko ikiwemo vizimba, miundombinu yote inasimamiwa kikamilifu, pamoja na kufanya mazoezi ya kugawa vizimba kwa idhini ya mkurugenzi wa halmashauri wa jiji la Dodoma pale inapoonekana kuna nafasi ya kufanya hivyo. Lakini pia nina jukumu la kuhakikisha kuwa huduma kama maji, umeme, utoaji wa taka ndani ya soko na visimamia vyema, na pamoja na kusimamia wazabuni ikiwemo wazabuni ambao wanajihusisha na ulinzi ndani ya soko, nalo ni jukumu langu nalisimamia pia. Kwa hiyo niwashukuru wenzangu pia, hii kazi si ya kwangu peke yangu. Ni kazi ya idara Na nafasi hii ambayo wamechagua wenzangu ya utumishi bora kwa mwaka huu, mimi nasema si nafasi yangu, ni nafasi ya idara nzima au division nzima ya viwanda, biashara na uwekezaji. Kwa hiyo nini wategemee wenzangu? Naomba kwenye division yetu pamoja na halmashauri ya jiji ya Dodoma wategemee utumishi uliotukuka ambao binafsi mimi nitaendelea kujitoa kwa nguvu zangu zote, kwa maarifa yangu yote na kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu kuhakikisha kuwa lile soko la Machinga pale linabaki kuwa ni soko la mfano, linabaki kuwa ni icon ya jiji la Dodoma. Kwa hiyo nina kazi ya kuhakikisha kuwa nimeisimamia hiyo icon ili mtu yeyote kutoka pembe zote za nchi aweze kufika Machinga na kujionea kile ambacho serikali ya awamu ya sita imewekeza kwa niaba ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Na niwaahidi tu wafanyabiashara wadogo wadogo ambao ni wananchi mbalimbali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa niko nao bega kwa bega, nitawapa ushirikiano na naomba ushirikiano kutoka kwao ili mradi tuiweke Machinga kuwa ni sehemu salama, sehemu yenye utulivu katika uendeshaji wa biashara, lakini ibue vijana ambao watanyanyuka kiuchumi na kupitia fursa mbalimbali ambazo zinatolewa na Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia Suluhu Hassan, hususani asilimia 10 ya mikopo ambayo inaenda kwa vijana.